Nawasalimu sana ndugu na dada katika Kristo. Asante sana kwa sababu ya Mungu kukuwezesha ukawa na nafasi ya kwamba tuweza kupatana kwa njia hii. Namshukuru Mungu ya kwamba umekuwa unatufuata katika Facebook na una like page yetu na unatutolea comments, na tunashukuru sana wakati ambapo unawezeshwa na kushare na wengine kile ambacho umekuwa unapokea ili tubarikiwe sisi zote. Bwana akubariki sana. Nashukuru Mungu ya kwamba wakati uliopita tulikuwa tukiangalia kuhusiana na wakati wa majaribu. Wakati tunapopitia majaribu tukaona ya kwamba kuna mambo ambayo yanajidhihirisha, na tulisema ya kwamba majaribu ni dhiki, ni mateso ambayo twaweza kuwa tunapitia. Na wakati huo ambapo tunapitia tukakuta ya kwamba majaribu ambayo yanatupata yamewapata wengine, ni mambo ambayo yanaweza kuja yatukute kibinafsi, yatukute tukiwa kikundi, ama ni mambo ambayo tunaweza kupitia tukiwa nchi. Na tukaona pia twaweza kupitia kama dunia nzima, kama jinsi ambavyo inaelezwa kwa kanisa la Philadelphia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Na kwa hivyo yanaweza kuja yakute dunia nzima, na tukaona kama jinsi ambavyo tunapitia magumu ambayo yanafanana katika dunia wakati huu ambao ni ya COVID-19. Haya ni majaribu ambayo si zote tunapitia. Tukakuta pia kanisa lishapitia na liweza kupitia mateso na majaribu mengi, na kwa hivyo yale ambayo yanatukuta yameshawahi kuta kanisa wakati mwingine. Tulisoma maandiko ambayo tutaweza kusoma hata siku hii ya leo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ambao ina mstari wa 13 ambao inasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Pia twasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33, wakati Yesu Kristo anasema hivi: nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimesha ushinda ulimwengu. Pia twasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi 13 ambao kanisa la Philadelphia laambiwa hivi: na malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi ya Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, na nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa guzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambao Roho ayaambia makanisa. Jehova Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, na tunapoenda kuliangalia neno lako, tunaomba baraka zako na wema wako na ukuu wako uwe pamoja nasi kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Bwana asifiwe sana. Tumelisoma neno la Bwana na tuliangalia wakati huo mwingine, tukaona mambo haya ya kwamba majaribu si jambo geni. Yanaweza kuwa mageni kwetu, lakini si mageni kwa Mungu, na pia yameshapitiwa na wengine. Jambo la pili tuliona ya kwamba linajitokeza wakati wa dhiki, wakati wa mateso, ni kwamba uaminifu wa Mungu hubaki imara.
And therefore we can trust him, kwa sababu yeye habadiliki. Jambo la tatu tukaona ya kwamba Mungu hufanya mlango wa kutokea. Yeye hawezi kutuacha ya kwamba tukateseka, tukaendelea hivyo. Lazima Mungu wetu kwa sababu ya upendo wake na uaminifu wake atafanya mlango. Jambo la nne tukaona ya kwamba matendo yetu wakati tuko katika majaribu na tunapopitia katika dhiki yanajarisha sana, kwa sababu anasema nayajua matendo yako. Ndugu, angalia matendo yako, angalia jinsi ambavyo unaendelea. Na jambo la tano tukaona ya kwamba nguvu huishia mtu wakati ako katika majaribu, mavitani, hata katika dhiki, mateso yanaleta mambo magumu. Na tukakuta ya kwamba Yesu Kristo akiwa shamba la Getsemane kweli aliishiwa na nguvu na akaomba, malaika akashuka akamtia nguvu. Mungu hutuongeza nguvu, yeye hutuongeza nguvu. Tuliona ya kwamba yeye anatuongeza nguvu, twaweza kupaa kama tai, tukimbie na tuenende na tusishindwe. Na siku ya leo tuangalie jambo hili la sita, ya kwamba kuna kutunza sheria. Sheria lazima itunzwe wakati tuko katika majaribu. Lazima tujijue na tujue kile ambacho tunatakiwa kuangalia, kwa sababu tusipofanya hivyo kutakuwa na ugumu ambao utapatikana katika maisha yetu. You have kept my word. Ndio kanisa la Philadelphia liliambiwa, umelitunza neno langu, mstari wa 5. Na kwa hivyo wakati tunapopitia katika haya majaribu, kumbuka yale ambayo umejifundisha, yale umesoma katika neno la Mungu, yale ambayo uko nayo, yale ambayo ulifundishwa, ili ya kwamba ukaweze kutunza sheria ya Mungu. Paul alimwambia Timotheo katika neno la Mungu ya kwamba katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Jambo la pili, mwendo nimeumaliza. Jambo la tatu, nimelinda imani. Na jambo la nne akamwambia, nimewekewa taji. Na kwa hivyo wakati Paul alikuwa katika vita vyake, safari yake, na kupitia mateso yote, alichunga mambo hayo manne. Na wewe ndugu, chunga yale ambayo umefundishwa. Jambo la saba ya kuangalia ni kwamba ni vizuri kuna kule kulikana neno na kile ambacho mateso huangalia, kile ambacho shetani huangalia anapoleta majaribu na tunapopitia katika mateso, nionekane kana kwamba unaweza fika kiwango cha kumkana Yesu Kristo, cha kukana Injili, cha kukana imani. Na kwa hivyo kanisa la Philadelphia wakaambiwa ya kwamba hukulikana jina langu. Na kwa hivyo ni ya muhimu sana hata wale waliokuwa mbele zetu, wafuasi wa Yesu Kristo katika karne ya kwanza walipokuwa wakiendelea, ni kwamba walifika kiwango ya kwamba majaribu yalikuweko na ugumu ulikuweko, lakini ni ya muhimu kujua na kutambua ya kwamba hawakukana imani, walishikilia imani yao. Tunaambiwa ya kwamba mateso yao yalikuwa mengi, wengine ni kuchomwa, wengine ni kuwekwa kwa mafuta, lakini hawakukana imani. Kanisa la Philadelphia linaambia ya kwamba katika mateso yao, katika ugumu wao, hawakukana imani. Na sisi ni ya muhimu katika hali yote ambao tutapitia, katika ugumu wote ambao tutapitia, tusikane imani. Don't recant your faith. Vile ambavyo tunakujua, vile ambavyo unajulikana na Mungu, simamia imani yako, tetea imani yako. Paulo katika yote alipitia hakukana. Tunakumbuka Job aliambiwa na mke wake ya kwamba amepitia mateso mengi, si umkane huyu Mungu, si umlaani huyu Mungu ili ufe. Yeye akasema hapana, alisimama vizuri. Akina Shadrach, Meshach na Abednego, hata wakati waliambiwa ya kwamba wamkane Jehova Mungu, wainamie sanamu, walikataa. Wakaambiwa ya kwamba moto utaongezwa, wamkane, lakini walikataa. Na ni ya muhimu basi kusimamia hiyo imani. Walisema ya kwamba haijalishi, hata kama hatatuokoa kwa huu moto, sisi tunamtambua yeye ni Jehova na hatutakubali kuinamia hiyo sanamu. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ni Mkristo, kuna yale ambayo umefundishwa, simamia imani, usikane imani wakati unapopitia katika majaribu. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa hivyo ni ya muhimu mimi na wewe tujue ya kwamba yeye Mungu anatuangalia. Jambo lingine ambalo linadhihirika wakati ambapo mtu anapitia katika majaribu, Katika dhiki na katika mateso, ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kukana upande wao. Hapa tunaambiwa ya kwamba kuna wale wa upinzani ambao huja na watakuja kuungana na ufalme wa Jehova. Kwa sababu Philadelphia wanaambiwa kuna wale ambao ni wa sinagogi ya Shetani. They will cross border and join them, kwa sababu wameona ya kwamba upande huo ndio wa ushindi. They will get saved. Even at this time, I believe there will be people ambao wataweza kuangalia na kutambua na kujua ya kwamba uweza wa Mungu na kuona uwezo wake. Hata sasa kuna watu ambao wameokoka kwa sababu ya hali ambayo iko, wanapitia katika dhiki na wanatambua hakuna mwingine wa kuwasaidia, hakuna mwingine wa kuwawezesha isipokuwa Jehova Mungu. Na kwa hivyo ndugu yangu, nataka nikuambie ya kwamba na kanisa tusimameni imara. Kuna watu ambao maybe wamekuwa kanisani na hawajakuwa watu wa ukweli, wamekuwa wanadanganya. Huu ni wakati ambapo mtu anaona ya kwamba ni vema kusimama imara, na kwa hivyo ambao wamesimama imara tugojee, na sisi tuangalie sana kusikue wale ambao ni waaminifu watakaovuka na kwenda upande wa adui. Ni vema kusimama na ni vema kutovuka na kutovuka kwenda kujoin upande wa adui. Philadelphia waliambiwa ya kwamba wale wa upande ule mwingine wa sinagogi ya Shetani ambao wanasema ya kwamba wao ni wa Mungu na sio wao, ndio watavuka na kuja kumtambua Jehova na kutambua ya kwamba wale ambao wamesimama wima kweli Mungu ako pamoja nao. Jambo la tisa, msikilizaji wangu na mtazamaji, ambalo huwa linadhihirika wakati wa mateso ni kwamba kuna taji ambayo inaweza chukuliwa, vipawa zinaweza enda. Wakati mtu anapitia katika dhiki, na tunajua ya kwamba tumepewa vipawa vingi sana na Mungu, kuna taji ambayo tumeahidiwa inaweza enda na mtu anaambiwa ya kwamba linda sana ili taji yako isiende na mtu yeyote, ili isichukuliwe. Na kwa hivyo ni muhimu sana, linda sana taji yako. Pia shetani anaweza kulete matatizo, ukute ya kwamba taji yako inaenda. Na kwa hivyo tunaona katika mstari wa 11, ninakuja upesi, shika sana kile ulicho nacho, asije mtu akachukua taji yako. Atakaye ya shida yote nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kamwe. Na nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wake Mungu wangu, Yerusalemu mpya. Kwa hivyo ndugu yangu, shika sana ulicho nacho. Wakati wa mateso, wakati wa ugumu, unaweza achilia. Unaweza jikuta ya kwamba umeachilia. Usiachilie, shika sana kile ambacho unajua kufanya, tenda kizuri, simama wima. Kuna taji ambayo tumeahidiwa. Paul alisema ya kwamba nimeahidiwa taji, na kwa hivyo alikaa akiangalia. Na wewe pia angalia taji yako. Mstari wa 12 unatuonyesha jambo lingine ambalo hutendeka, ni ya kwamba kuna wale ambao watashinda na kuna wale ambao watashindwa. Wale ambao wataenda mpaka mwisho, tumesoma neno pale katika mstari wa 12, inasema ya kwamba watafanywa kuwa nguzo, they will be pillars, wale ambao watashinda. Na ndiyo sababu naja kwako kusema ya kwamba katika yale unayapitia, katika ugumu ambao unaweza kuwa unapitia, ama wakati utajipata katika hali tatanishi, kumbuka ya kwamba wale ambao watashinda watafanywa kuwa nguzo, they will be pillars in the house of God. Na hii inaonyesha ni kumilikiwa, watamilikiwa na Mungu wetu. Jina lake Yesu litaandikwa na jina la Mungu litaandikwa katika uso wao, na jina la Yerusalemu mpya itaandikwa katika nyuso zao. Hiyo ni kusema ya kwamba ni kumilikiwa na watadumu na yeye milele. Ndugu mpendwa, kuna kile ambacho tumeahidiwa, kuna kile kiko mbele zako, kuna taji iko mbele yako. Ni vizuri kuiangalia, ni vizuri kuangalia na usipoteze nguvu. Ndugu mpenzi, nasema ya kwamba tumeweza kuangalia na ningetaka tuombe pamoja naye. Kumbuka tumeona ya kwamba kuna kutunza taji siku ya leo. Tunza hiyo taji, tunza neno la Bwana ambalo umelisikia. Pia tumeona ya kwamba kuna hali ambayo inaweza kuja impate mtu akane imani. Usikane imani. Stay a Christian, stay a believer. Stay a believer. Continue to witness in Jesus' name.
Pia kuna wale ambao wanaweza vuka waje upande wetu, lakini sio sisi tuvuke twende upande mwingine. Hapana. Na pia kumbuka kuna taji ambao unatakiwa wakati unapitia katika matatizo na katika dhiki, kumbuka kuna taji. Na pia kumbuka ya kwamba kuna wale ambao watashinda, watamilikiwa, watatuzwa, tutatuzwa. Wakati ambapo kuna mashindano, wote ambao wanashinda wanafurahiwa na wanatunzwa. Nataka tuombe pamoja nawe, na katika hali yoyote ile ambayo utajikuta ndani yake, kumbuka Mungu ako pamoja nawe. Kumbuka uaminifu wake Bwana utakuwa pamoja nawe. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mwema na uliye mwaminifu na uliye wa kweli, twalitukuza jina lako ni kwa sababu uaminifu wako ni wa milele. Na tunaomba ya kwamba tunapopitia katika hali hii na katika hali zote ngumu ambazo mtazamaji na msikilizaji wangu anapitia, wewe unamjua na utakuwa pamoja naye. Msaidie ya kwamba hatafika wakati wa kukaa na imani. Na pia Bwana, wakati utafanya mlango ataweza kujua na kuweza kutokea. Bwana, ni asante kwa sababu ya nguvu zako. Muongeze nguvu katika jina la Yesu ili akaweza kuendelea. Ninaomba ya kwamba taji ambayo amewekewa atatunza, ataishikilia, ataikumbuka na kuvumilia hadi mwisho kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe na upewe sifa sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba ni kwa sababu ya huyo mgonjwa akapokea uponyaji wake, akapokee neema ya kuendelea mbele katika Kristo Yesu Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amen, amen.